Baki nasi Mchongo TV.
Ndugu wananchi, sekta ya uvuvi imeendelea kutoa ajira kwa Watanzania takriban milioni 6, zikiwemo ajira za moja kwa moja kwa wavuvi wapatao 201,661 na wakuzaji viumbe maji 49,084 katika mnyororo wa thamani ya mazao hayo ya baharini na viumbe maji. Aidha, hadi kufikia Aprili 2025 mwaka huu, sekta hii imezalisha tani 599,200 za mazao ya uvuvi zenye thamani ya shilingi trilioni 3.44 ikilinganishwa na tani 472,579 zilizozalishwa katika kipindi kama hiki mwaka 2023/24. Hata hivyo, mwaka 2024 sekta ya uvuvi ilichangia asilimia 1.6 tu kwenye pato la taifa na kukua kwa asilimia 2.3. Serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha inakidhi mahitaji ya samaki nchini, zikiwemo kuimarisha usimamizi wa rasilimali za uvuvi na kuhamasisha uwekezaji na uendelezaji wa ukuzaji wa viumbe maji na uvuvi wa bahari kuu. Jitihada hizo zinajumuisha kutoa mikopo yenye masharti nafuu kwa wavuvi ambao ni pamoja na boti za uvuvi na vifaa vyake, vizimba vya kufugia samaki, vifaranga na chakula cha samaki, na jumla ya shilingi bilioni 23 zimetumika kwa ajili ya mradi wa kukopesha boti 280 na vifaa vyake, shilingi bilioni 13.19 kwa ajili ya vizimba 507, vifaranga na chakula cha samaki. Pamoja na hayo, bado kuna kazi kubwa ya kufanya kukuza zaidi sekta hii, kwani fursa ni kubwa sana. Mradi mmojawapo ambao tunatarajia utachangia kuchochea maendeleo zaidi ya sekta hii ni mradi wa bandari ya uvuvi kule Kilwa. Mradi huo wenye thamani ya shilingi bilioni 279.5 utakapokamilika unatarajiwa kuzalisha ajira takriban 30,000 na kuiwezesha nchi kunufaika zaidi na uvuvi wa bahari kuu. Hivyo wito wangu kwa wadau wa sekta ya uvuvi ni kuchangamkia fursa kwenye mnyororo wa thamani wa uvuvi au bahari kuu.
Baki nasi Mchongo TV.